Kwa jina naitwa Mzee Wilson Senyaeli Mushi, ni mwenyekiti wa kamati ya mila desturi ya ukoo huu wa Komangi na ni mwalimu mstaafu. Labda nieleze tu Machame ilivyo. Neno Machame limetokana na jina la mtu wa kwanza ambaye ni babu yetu, alikuwa anaitwa Mashami. Huyu alikuja huko karibu karne 18 zilizopita, na alipofika Machame hapakuweko na watu wanaishi katika eneo hili. Alikuwa amefatana na ndugu yake anaitwa Nroa, ambapo walipofika pale kwa Sadala waligawanyika. Nroa akaenda upande wa mlima Meru na Machame akaja mlima huu wa Kibo ambao ndio Kilimanjaro. Waliishi pale kwa Sadala kwa muda mfupi. Familia ilivyoongezeka wakavuka mto Kikafu, wakaja kwenye sehemu inayoitwa Uroki. Pale Uroki waliishi, na kwa sababu kipindi hicho Wamasai walikuwa wameshaanza kuja huko, wakawa wanashambulia, wakachimba handaki kubwa kabisa liliko pale Uroki mpaka sasa hivi. Lakini hiyo pia haikutosha. Huyu Machame alizaa watoto watatu. Wa kwanza ni Mushi, wa pili ni Nkya na watatu ni Lema. Walipotoka pale Uroki walikuja mpaka sehemu inaitwa Kalali, ambapo ni hapa chini tu kutoka hapo. Na pale Kalali Machame au Mashami aligawanya watoto wake. Yule mkubwa ambaye ndiye kwa kawaida huwa ndio mrithi wa nyumba ama mtawala aliyeitwa Mushi alibaki na babake hapa. Na yule wa jina la Lema alivushwa mto Semira akapelekwa Mronga. Na yule wa tatu Nkya yeye alipelekwa upande wa juu zaidi sehemu za Nkowanja na Nkweseko. Basi Mushi aliendelea kukaa hapa na kizazi chake kiliendelea kukua. Mpaka sasa hivi tumesema ni karne ya 18 tangu aje hapa. Watoto wa kwanza wa Mushi, mtoto wa kwanza wa Mushi ama katika ukoo huu, mtoto wa kwanza wa kiume wa mtawala ndiye anakuwa anarithi kiti cha babake kuwa mtawala. Na kuanzia sisi tulipokuwa tulikuta haya maneno kwenye maelezo, tulielezwa na babu zetu, na mengine baada ya kuja wazungu au wamishonari tuliyakuta kwenye maandishi. Sasa labda nianze kwanza kwenye babu ambaye tuna kaburi lake hapa Machame lililotengenezwa na kujengwa, aliyekuwa anaitwa Rengua. Rengua alimzaa mtoto wake wa kwanza ambaye aliitwa Mankinga. Mankinga naye akamzaa mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Ndeserua. Ndeserua akazaa mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Shangali. Na Shangali akazaa mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Abdieli. Abdieli naye akazaa mtoto wa kwanza wa kiume aliitwa Gilead. Na Gilead ndiye amemzaa mtoto tunayemsimika sasa hivi, mtoto wake wa kwanza ni Gilbert. Kwa hiyo huu umangi ulikuwa unarithishwa kwa mtoto wa kwanza wa yule aliyekuwa mtawala. Sio kitu ambacho unaweza kusema unateua mtu. Bahati nzuri Wamachame wana mila na desturi zao. Walikuwa na mila za jinsi ya kufunga ndoa, kuoana, mila za utamaduni, ngoma za Kimachame ama Mbasa, tunaita Mbasa sasa hivi. Walikuwa na vyakula vya asili ambapo mpaka sasa hivi tunavitumia, na walikuwa na jeshi la ulinzi kama nchi iliyotawaliwa na kuwa na kila kitu kama inajitawala. Lakini Wamachame pia alikuja kijana mmoja ambaye alikamatwa kwenye vita, alikuwa anaitwa Sina, alikuwa ni Mmasai. Akaja akalelewa na kukulia kwa Mangi Ndeserua. Kutokana na ushupavu wake wa kupigana, Ndeserua akampa sehemu ya kutawala kama mchili ambayo ni Kibosho. Lakini alipotawala pale kwa miaka mitatu, sijui alidanganywa, sijui nini, aligeuza, akapindua nchi, akasema ni ya kwake, akawa ni mtawala.
Kuanzia kipindi hicho pakaweko na vita ya kila siku ya Wakibosho na Wamachame. Hivi vita vimejamalizwa na Wajerumani walipokuja huku mara ya kwanza. Sina aliwasumbua sana Wamachame, ni mara nyingi walikuwa wanapigana vita, lakini mwisho Machame waliacha laana kwamba hata mtu akijenga nyumba mlango usiendelee, usiangalie Kibosho, wala wanaume msioe wapi Kibosho. Lakini hali hii sasa hivi nafikiri imekwisha kutokana na maendeleo ya nchi na watu wameelimika kidogo, wanaanza kuzoeana na kuoana. Mangi Gilbert alikuwa asimikwe mara tu baada ya kifo cha baba yake, lakini kutokuwako na mipango ya kutosha ikabidi isubirishwe, na ndio kipindi chake sasa kimefika. Tunamsimika tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tangu ukoloni uondoe umangi, ni mambo mengi yamebadilika. Vijana wetu wamekosa weledi, vijana wetu hawana nidhamu kama ulivyokuwa utawala wa Kimangi. Maana katika utawala wa Kimangi watu walikuzwa kirika, walifundishwa mila na desturi ya jinsi ya kuheshimiana. Vijana walikuwa katika hali ya kupendeza, hatukuwa na walevi kipindi hicho. Sasa hivi vijana wanalewa, wanashindwa hata kujifahamu wanafanya nini. Hatukuwa na wizi, hatukuwa na mambo ya kuvuta bangi na hizi pombe kali. Kwa hiyo hali hiyo imeendelea kubadilisha vijana, wakawa sio watu tena. Tunakuwa kama ni shida kwa upande wa nchi. Ndio sababu tukaona mila na desturi zetu zikirudiwa na zikifanyika na kuelimisha sawasawa, hali ya vijana itabadilika, watu watakuwa na nidhamu, watu watakuwa wafanyakazi na watakuwa na heshima katika ngazi zote. Ni tegemeo langu basi Mangi huyu atakaposimikwa kwa utaratibu atakaoweka, tutakuwa na vijana wazuri, na hasa kwa kipindi hiki kimekuwa kigumu, ndoa hazidumu. Zamani ilikuwa mtu akioa ni shida usikie ameachana na mke. Wazazi wetu waliishi na ndoa kwa miaka hata 120 kama ataishi duniani. Siku hizi wiki 3-4 zimeachana. Ni kwa sababu mila na desturi zimeacha kuwepo. Kijana anaenda kuoa, akipita hapo barabarani akikuta msichana mzuri, twende twende, bila wazazi wake kufahamu, bila ndugu zake kufahamu. Wakija nyumbani wakisha kuelewana, naambia okay, mimi hapa siwezi kuishi. Watoto wanaachwa solemba, watoto waliozaliwa, maisha yanakuwa ni magumu. Lakini kwa mila zikirudi na desturi zetu, ndoa zitadumu. Tutajaribu kwa uwezo wetu wote, na kwa sababu tunaelekea uzeeni, tuanze kwa train hawa vijana wadogo sasa waweze kuelewa vizuri mila na desturi za Wamachame ili waweze kuzidumisha huko tuendako. Itakuwa ndio njia tu pekee ya kuweza kufanya hivi vitu. Na tutakuwa na maktaba. Tuna vitabu vilivyoandikwa na wakoloni, tuna vitabu vilivyoandikwa wamisionari wa kwanza. Maana misionari wa kwanza kuja huku ni babu yetu ndiye alimpokea, Babu Shangali, na ndiye awapa eneo la kujenga hospitali, makanisa karibu nchi yote ya Machame. Maana Mangi alikuwa ndio msimamizi wa ardhi. Kwa hiyo kwa hali hiyo tutaweza angalau kudumisha na kuendeleza utamaduni wetu.
Naitwa Mangi Gilbert Ile Shangali, Mangi wa Machame, baba wa watoto wawili na mke mmoja. Nimezaliwa katika kijiji cha Wari Machame mwaka 1973. Mimi naitwa Mangi Gilbert Shangali kwa sababu moja kubwa. Nimezaliwa katika ukoo wa Mangi, na katika kurithisha umangi, mtoto wa kiume wa kwanza huwaga anamrithi baba yake. Mara ya mwisho sherehe ya umangi ilifanyika Machame mwaka 1946. Lakini kwa wakati ule alikuwa bado kijana mdogo na anasoma. Alikuwa na umri wa miaka 16.
Baada ya kusimikwa ilibidi aende masomoni kwanza kama kawaida, lakini kiti chake hakibaki tupu. Kiti chake kiliachiliwa na Mangi Anaeli Shangali. Mangi Anaeli Shangali alikuwa ni baba mdogo kwa Gilead Shangali. Basi ilipofika mwaka 1952 Mangi Gilead akarudi Tanzania, lakini wakati huo inafanyika Tanganyika, hususani mpaka hapa Machame, kurudi kukalia kiti chake ili aweze kuendeleza kazi za jamii. Basi alipofika akapewa tena kiti chake na akaanza kufanya kazi kama Wamangi wengine walivyopita. Na kazi ilikuwa ni zile zile, kuhakikisha kwamba Wachaga wa Machame wanapata mashamba ya kulima, wanalima wanapata mazao, anasimamia kahawa iweze kuzaa kutoa mbegu bora, anasimamia kuchimba mifereji, anasimamia kupanda miti shale ya mazingira, na anakemea mambo yote maovu. Na kipindi kile ilikuwa zaidi kunywa pombe kwa muda ambao sio sahihi. Baada ya miaka 6 kufanya kazi, Tanzania ikapata uhuru mwaka 61. Baada ya kupata uhuru, vile vyeo vya umangi vikawa nini vimetenganishwa, na wamangi walipatiwa kazi na serikali ili waweze kutumikia nchi yao. Kwa kawaida kiti cha mangi kinachukuliwa baada ya mangi husika kufariki. Baba alifariki mwaka 2013. Na baada ya kufariki ingetakiwa nikabidhiwe kiti, lakini haikufanyika hivyo kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviko tayari. Baada ya hapo tukapata rais wa kwanza Magufuli. Baada ya Rais Magufuli tukapata Rais Mama Samia Suluhu. Baada ya Mama Samia Suluhu kushika nchi, alianza kutambua umuhimu wa viongozi wa mila katika kujenga maadili ya taifa letu. Yeye alianza kushirikisha machifu wote Tanzania katika vikao vya kijiji, vya wilaya na hata serikalini. Baada ya kutupatia huu mwanya, na sisi tukaona basi ni vyema, kwa sababu hao machifu walikuwepo, basi na tumeshirikishwa na serikali, tuweze kuingia serikalini na kuwasaidia. Na lengo kubwa hasa ni kujaribu kutatua ama kupunguza mmomonyoko wa maadili Tanzania. Kama unavyoona sasa hivi hali ya nchi yetu ama hali ya maadili Tanzania yamemumunyika sana kwa sababu ya teknolojia. Sasa inakuwa ni jukumu la machifu kusaidia serikali kutatua matatizo madogo madogo katika ngazi ya serikali za vijiji au ngazi za wilaya. Sisi kama machifu tunakuwa na uwezo mkubwa wa kukutana na hizi koo mbalimbali ambazo tunaishi nazo hapa Machame ama katika wilaya nyingine yote hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya vikao vya ukoo, kufanya mikutano na hawa hizi jamii ambazo tunazizunguka na kutatua matatizo ambayo yanatukabili sisi. Kama tunavyoona sasa hivi kuna utumiaji wa madawa ya kulevya umeongezeka sana, ubakaji kwa watoto, ukatili kwa kina mama ama watoto, vitendo hivyo vinazidi kuongezeka. Lakini tumeona kwamba kwa kutumia machifu na wenyeviti wa koo tunaweza kupunguza kwa asilimia 50 haya matukio mabaya ambayo yanaturudisha nyuma maendeleo yetu. Unapozungumzia Umangi Machame, kwa records ambazo tuko nazo kwa kweli zinatuonyesha sisi umangi wetu ni wa zaidi ya miaka 1000 na mpaka sasa hivi tuna wamangi zaidi ya 17 ambao tuna rekodi zao. Na ukiangalia miaka wamangi 17, kuchukua miaka 17 mara wastani wa maisha mtu anayoishi sasa hivi ni miaka 70, ukifanya 17 mara 70 utapata amount ama utapata jumla ya miaka karibia 1100 mpaka 1200. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na hiyo record, na angalau tunaweza kutambua tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Lakini hivi vyote vimewezekanika kwa sababu tumeweza kuvihifadhi na kuviendeleza. Kama nilivyosema, hawa mababu zetu waliotangulia kweli walifanya kazi, na kazi ambazo sisi tunaweza kuzifanya sasa hivi ni zile zile za jamii. Ni jukumu letu sisi kukaa na hizi koo zote ambazo zinatuzunguka tuweze kuwa na sheria ndogo ndogo ambazo zitasaidia sisi au kuondoa jamii yetu katika Hili janga ambalo linasumbua dunia nzima, na sisi kama Tanzania tuko kwenye nini? Kwenye hiyo dunia. Kazi nyingine ya Wamangi, kazi ambayo ni ya tatu ama niseme ni ya nne, ni jukumu letu sisi kushauri serikali kwa kuangalia ni kitu gani kifanyike wapi. Na mfano nasema labda hapa Machame tunaweza kuona zao la kahawa limedidimia, lakini tukifuata serikali tukaweza kuwashauri, tuambie sasa hivi kifanyika hivi na hichi, wananchi wetu watafaidika, nao serikali itatusikiliza na itatekeleza hayo. Nikiongelea kitu cha mwisho cha majukumu ya Wamangi tena, ni kukaa karibu na dispensaries ama hizi hospitali ndogo ndogo, kuangalia nini kifanyike pale, au wakina mama waweze kujifungua vizuri. Maana sasa hivi maeneo mengi sana unakuta ndio una hospitali lakini labda haina kifaa fulani. Sisi tuna hakika kwa kuona hospitali fulani inahitaji kifaa fulani, tunapaza sauti yetu kwa serikali nayo itatekelezwa. Kwa hiyo saa mwisho utakuta tumeweza kunini kupunguza vifo vya watoto kwa upande wa kina mama. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Machame, mkoa wa Kilimanjaro, kijiji cha Wari Machame. Ni matumaini yangu yote kwa wale ambao wamefika mara ya kwanza hapa, wataona mandhari nzuri, wataona vivutio mbalimbali, mazao mbalimbali. Na cha mwisho, shukrani zangu ziende kwa wenye viti wote wa vijiji na wenye viti wa ukoo zote ambazo tangia mwanzo tulishirikiana nao katika kunisimika mimi, kwa sababu tumetumia ile njia ya kimila ambayo ilitumika miaka yote na nimepata ushirikiano mkubwa. Cha mwisho kabisa, naomba tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona umuhimu wa wazee wa mila au tamaduni zetu za Kitanzania na kuzithamini na kukubali tamaduni zetu zishirikiane na serikali tuweze kupata kizazi chenye kujitambua, kizazi chenye uongozi bora, kizazi cha kupeleka taifa letu mbele. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Brenda Gilbert Shangali. Mimi ni mke wa Mangi Gilbert Gilead Shangali. Niko kwenye ndoa naye kwa miaka 14 sasa, na tumejaliwa watoto wawili, mmoja wa kike Natasha Gilbert Shangali na wa pili ni wa kiume Njaro Abdiel Gilbert Shangali. Mimi binafsi namfurahia sana mume wangu kwa hili jambo linaloenda kutokea kesho la kumsimika. Ninamwombea kwa Mungu na ninamtakia kila laheri ili aweze kufanya haya majukumu mapya anayoenda kukabidhiwa kesho. Niko nyuma yake, nitamuombea, nitamsaidia, nitashirikiana naye mpaka mwisho. Pia hapa ni kwa Mangi na watu wanakaribishwa wote hapa nyumbani, pako wazi. Mtu mwenye shida ya kumwona Mangi anakaribishwa sana kuja kuongea naye, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kumkaribisha na kuhakikisha anasaidiwa. Pia naahidi nitashirikiana na wamama wenzangu kwenye jamii hii inayonizunguka. Nitashirikiana pia na wasichana wenzangu, na pia wanakaribishwa sana hapa nyumbani. Kama una jambo lako unataka kushirikiana na mimi na kukaribisha, uje kunieleza na kuhakikishia nitakusaidia hapo ninapoweza kukusaidia. Karibuni sana.